Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemlipua Zari Boss Lady kwamba bwana hawezi kupata chanjo ya HP, hii ni inaitwa ni HPV. Unaona bwana, HPV hii ni chanjo ambayo inasaidia kutopata kansa ya koo kwa wale wanaoshiriki mapenzi ya kunyonyana, mapenzi ya kutumia mdomo, na mwanamke anamnyonya mwanaume, mwanaume pia anamnyonya mwanamke huko chini. Kwa hiyo manake kidogo unakuwa katika riski ya kupata makansa ya makoo na nini na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi ameandika hapa, lakini mwisho wa siku akampiga dongo Zari na comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kitu ambacho kakiandika Mange Kimambi ni anasema kwamba anasema naomba uache kila kitu na usome hii posti. Maana ni posti ambayo inaweza kukuokoa maisha yako kwa watu wote, wanawake na wanaume. Kama unashiriki tendo la ngono ya mdomo au oral sex, basi uko kwenye riski ya kupata cancer koo, yani throat cancer. Anasema hii chanjo ya HPV inaweza kuokoa maisha yako huko mbeleni. Sio kansa ya koo tu, ila hii virus ya HPV inasababisha pia kansa ya kizazi na kansa ya nyuma ya maumbile. Anasema kwamba 70% ya kansa za koo zinatokana na ugonjwa wa human papillomavirus. Anasema kwamba na sasa hivi kansa za koo zinaongezeka mno. Anasema kwamba ni binadamu karibia wote wana hiyo HPV virus na tunaisambaza kwa njia ya kunyonyana huko chini, na unaweza kuishi nayo miaka mingi lakini bila kupata issue yoyote, ila siku isiyokuwa na jini ikakupa kansa. Jana nimechoma chanjo ya kwanza, baada ya mwezi mmoja naenda tena kuchoma ya pili, baada ya miezi 6 naenda kuchoma ya tatu, and I'm done. Kwa ambao mko Marekani unaweza ukachoma hii SVS au hii inaitwa ni Walgreens. Anasema kama una insurance ni bure kabisa, lakini kama hauna insurance sijui ni kiasi gani. Mimi nimeambiwa kuhusu hii juzi usiku, jana nampigia dokta wangu akanipa appointment ya wiki 2. We mbona nimewahi CVS faster jana hiyo hiyo. Hii chanjo wanatakiwa wapate binadamu kuanzia miaka 11 mpaka 45. Huu ugonjwa wa HPV hausambazwi kwa ngono ya mdomo tu, ila hata kwa ngono za kawaida ila kwa kansa ya koo usambazaji wake ni ngono ya mdomo tu. Hizo kansa zingine nilizozitaja hapo juu ya kizazi na ya nyuma ya maumbile au ya uume, anasema ni kwa ngono ya kawaida. Tafadhali sana, baada ya kusoma hii posti, kama una miaka 45 na kushuka chini, kachome hii chanjo faster. Kama umezidi miaka 45 ni too late kupata hii chanjo. Zari the boss lady. Zari the boss lady hawezi kuchoma hii chanjo. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba sasa Zari the boss lady kaingiaje hapo? Huyu akaja akasema kanichosha hata mimi sana. Kwa sababu kwamba yana anamchokonoa tu tukinao. Kwa sababu kwamba muhimu ujumbe, nenda kachome. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba yani Mange ni mchokozi sana jamani. Sijapata kuona. Sasa Zari ana miaka 60 au Bitu Kinao anapigwa mawe jamani. Yani kila kona. Kwa sababu kwamba hapo sasa sijui kwa nini Mange anampenda sana kuchokoza Zari Boss Lady. Yakaja akasema ndo uone hapo sasa. Kwa sababu kwamba nashangaa huyu dada, Mungu amsamehe tu. Maana mwisho wake utakuwa ni mgumu sana. Kwamba mwisho wa Mange Kimambi utakuwa ni mgumu, watu wengi wanamchukia, au sio? Kwa sababu kwamba yani nimecheka. Kwa sababu kwamba sieji go Zari Boss Lady, ndio maana Mange Kimambi anasema hawezi kuchoma hiyo. Yakaja akasema kwamba nimecheka sana jamani. Kwa sababu kwamba sehemu za siri, sehemu ambazo kuna mabakteria wengi sana na fungus. Mdomo una kazi yake na sehemu za siri zina kazi yake. Tusizipe viungo vyetu kazi ambazo sio zake. Anasema sehemu za siri zikutane na sehemu za siri. Kama ni fungus yamalizane huko huko na sio mdomoni. Huyu akaja akasema kwamba mi hata sinyonyi, huwa nanyonywa. Anasema kwamba kwanza kwamba hivyo mkisema mapenzi kwa njia ya mdomo ndo manake ni kunyonya dudu au vipi? Yakaja akasema Zari hawezi kupata hii chanjo, lakini mume wake apatiwe, maana ana miaka 19.
Huyu akaja akasema kwamba na miaka 19 ulimzaa wewe, hebu acheni wivu. Kwa sababu kwamba acheni wivu bwana. Huyu akaja akasema wivu gani sasa? Kwa sababu kwamba waache wivu utakuwa. Huyu akaja akasema kwamba du, kwa sababu kwamba jamani, dada Mange mpaka umtaje Zari nimecheka sana walai. Mungu tuepushe na maradhi ya kansa insha Allah, tuseme amen. Huyu akaja akasema kwamba amin ya Rabi, kwa sababu kwamba Allahumma amin ya Rabi, kwa sote ya Rabi takabal dua. Hapa naona ni Kiarabu tu hapo watu wanaandika. Huyu akaja akasema kwamba kama mtu ulishagaanza kuzama chumvini na kuwaje? Kama mtu ulishaacha okay kuzama chumvini na kuwaje? Kwa sababu kwamba na kwa nini uache? Kwa sababu kwamba uoni unasema uoni wanasema magonjwa. Huyu akaja akasema choma chanjo alafu kazi iendelee. Kwa sababu kwamba sichomi na mimi nishaacha hiyo tabia. Kwa sababu kwamba hapo sioni mtu wa kuacha kuzama makao makuu. Akaja akasema kwamba ni unayenyonyana naye mdomo yeye anazama chumvini, so anakuletea tu okay, kwamba unaweza ukawa umeacha kuzama chumvini lakini unayenyonyana naye mdomo yeye aga anazama chumvini. Okay, kwa sababu kwamba kuna watu wanajikuta mafundi. Anasema kwamba hatuachagi hela ya kwenda India kuweka kola bandia. Kwa sababu kwamba Zari was just chilling maskini. Huyu akaja akasema mara boom, Mange Kimambi kamtaja. Kwa sababu kwamba hata sigara pia imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Akaja akasema pia kwamba hii mitandao bwana, unaweza amka siku na kutana na waambiwa wewe ni kirusi, jiogope. Sasa hivi kila mtu ni sumu, kila mtu motivational speaker, kila mtu ni doctor. Inapelekea kutengeneza picha kichwani mpaka tunawaogopa watu wetu kwamba kwa kutuharibu na ujuaji wa mitandao. Anasema kwamba kama vile hapo nyuma kulikuwaga hakuna mapenzi mpaka tukazaliwa. Acheni niishi mimi, kama ni kufa tunakufa tu. Anasema kwamba either we like or not.